Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Nitumie fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hali ambayo ametaka yeye tuwe, tunasema alhamdulillahi ala kulli hali. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaombea dua kwa kila mtu ambaye kwamba ana matatizo yake mbalimbali, mashakili yanamsumbua, yawe ya kimaisha, yawe ya kidunia, yawe ya kiakhera. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pekee mwenye uwezo na nguvu za kutosha atufanyie wepesi na kutuondoshea katika mashakili mbalimbali yanayotuzonga kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, leo nimekuja na message fupi kwa ajili ya faida zetu wenyewe. Nataka nikuambie umuhimu ama faida ya kutumia maji ya aina 7 mchanganyiko ambayo yanakwenda kuondoa matatizo mengi sana. Ndugu zangu, tuacheni uvivu. Kuna watu wana matatizo na shida mbalimbali, wanashindwa kujitibia kwa sababu hawana pesa, wanashindwa kujitibia kwa sababu hawana namna ya kuweza kuyafikia matibabu. Leo nitakueleza namna ya kujisaidia kuondoa shida za kibioloji na shida za kisihiri na za kishetani kupitia maji tu. Kupitia maji unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Bahati mbaya sana sisi watu wa dini, sisi tunapotoa ushauri wa baadhi ya mambo watu hudharau. Lakini wanasayansi wakikwambia maji, ukiamka asubuhi unakunywa glasi moja ya maji au kwa siku unywe maji lita 5 si lita ngapi, hawa watu tunawaona kwamba ni very very genius, wanajua mambo mengi. Lakini ukweli kwamba alianza kutueleza kwamba maji yana faida ni Allah mwenyewe kupitia kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kinakwenda kuwa salama. Yaani usalama wa mwanadamu, usalama wa vitu vyote duniani, 75% unategemeana na maji. Ndio maana utakuta hata hii dunia tunayoishi 70% kama sikosei, yote imezungukwa na maji. Asilimia ndogo tu ndo kuna vitu vingine vya nchi kavu. Sasa lakini haya maji yana utaratibu wake namna ya kuyatumia yaweze kuwa ni msaada kwako. Ndio maana tukakwambia kuna maji ya aina 6 au aina 7. Maji haya yakichanganywa pamoja, ndugu yangu, ukiyachanganya pamoja, unakwenda kupona maradhi ya mashetani, unakwenda kupona maradhi ya uchawi kama umerogwa, unakwenda kupona maradhi ya moyo, unakwenda kupona maradhi ya ganzi, unakwenda kupona maradhi ya tatizo la choo, unakwenda kupona maradhi ya mungurumo wa tumbo, unakwenda kupona maradhi ya kuto kusikia ladha katika tendo la ndoa, unakwenda kupona maradhi ya kuto kuona vizuri, unakwenda kupona maradhi mengi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unapoyatumia haya maji mchanganyiko, kwa sababu maji yenyewe yana mambo makubwa sana. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu alisema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba kutokana na maji tumefanya kila kitu kimekuwa hai. Sasa haya maji ni maji gani yanayofanya kila kitu kinakuwa hai? Kuna maji yanaitwa almaul adi, maji ya kawaida. Haya tunaochota kupitia mabomba yetu, haya tunaochota kupitia kwenye tumefunga masimtanki yetu majumbani, haya tu almaul adi. Alafu kuna maul matar, kuna maji yanaitwa maji ya mvua. Alafu kuna maul wardi, kuna maji yanaitwa maji ya mawaridi. Alafu kuna maul bi'ri, kuna maji yanaitwa maji ya kisima. Alafu kuna maji yanaitwa kuna maji ya madafu, yani yako maji, kuna maji ya mto, kuna maji ya bahari. Haya yote ni maji, lakini kuna maji ya maji ya maji ya. Mwenyezi Mungu asingeyatofautisha maji hayo, ila kila maji yana faida yake na fadhila zake. Lau kama ingelikuwa maji yote hufanya kazi ya aina moja, ingelikuwa tunasema maji tu. Hakuna haja kusema maji ya madafu, maji ya bahari, maji ya mto. Hakuna haja ya kuyatenganisha, tungesema maji tu, ingekuwa ni maji. Lakini Allah aliyagawa akafanya kuna maji ya, kuna maji ya, kuna maji ya. Kila maji yana kazi yake. Ukitazama haya maji ya kawaida tunaokunywa yana kazi yake, almaul adi yana kazi yake. Haya tuweza kuita almaul bi'ri, tuweza kuita ni maji ya kisima ambayo yanatengeneza chemchem kutoka chini kuja juu. Zile chemchem zinatengenezwa na nini na zina nguvu gani na kwa kazi gani? Kuna kazi yake. Lakini kuna almaul matar. Kwa mfano ukiyatizama haya maji ya mvua, Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika hadithi ndefu sana, akiyazungumzia katika suratu inaitwa Suratul Al-Anfal. Mwenyezi Mungu anayazungumza maji ya mvua akianzia mbali katika aya ya 9. Mwenyezi Mungu anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika uwanja wa vita vya Badri, wakawa wanatafuta nusura, Mungu awasaidie waweze kushinda vile vita. Mungu anasema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale mlipomwomba Mungu msaada, fastajaba lakum, Mungu aliwajibu anni mumadikum bialfin minal malaikati murdifin. Misaada mitatu Mungu alitoa kwenye uwanja wa vita. Msaada wa kwanza Mungu anasema anni mumadikum bialfin minal malaikati murdifin, kwanza nilikuleteni malaika wenye kupambana. Mungu aliwateremsha malaika wa kwanza wenye kupambana. Kwa nini? Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatumainna bihi qulubukum waman nasru illa min indillah. Lakini nusura hizi zote ambazo Mungu alizileta zinatoka kwake. Inna Allaha azizun hakim. Kwa haya ambayo Mungu amekuleteni nusura kwayo, azizun, Mungu ni aziz, Mungu ni mtawala, Mungu ni muweza, hakim, lakini pia Mungu ni mwenye kuhukumu. Hukumu hii ndiyo hukumu bora ambayo Mungu kawaletea kwenye vita vya Badri. Anasema Allah, idh yughashikumun nuasa amanatan minhu. Msaada wa pili Mungu aliwaletea usingizi. Utaona kulala kuna faida kubwa, na tutakuja kueleza katika darsa maalum hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Tutaeleza ukilala unapata faida gani. Muhimu wewe usiache kusubscribe. Endelea kusubscribe katika channel hii, na kama kuna mtu unamjua mtumie klipu hizi ajiunge na kundi hili, ajiunge na channel hii. Achaneni na channel nyingine za kipuzipuzi, mnaangalia mambo mengi ya kipuzi. Channel hii itakufunza mambo mengi yenye faida kwa ajili ya dini yako na dunia yako. Kwa hivyo utasubscribe hapa, watumie na wenzako wafaidike, kwamba tutakuja kuzungumza faida ya usingizi. Allah anasema idh yughashikumun nuasa, tena amanatan minhu. Mungu anasema nilipoleta usingizi uliwaaminisha nyinyi, uliwapa amani, uliwapa faraja, uliwapa kustarehe. Wajana libasa waliana, wanasema katika suratu Nabai kuna maneno pale Mwenyezi Mungu anasema, utaona Allah anasema waja'alna naumakum subata. Mungu anasema nimeufanya usingizi wenu kuwa ni wenye starehe. Unapolala unastarehe. Hutakiwi mtu kulala kuwa na fadhaa. Yaani unalala umeota mandoto haya, umekimbizwa. Mwingine analala anaota mara kichwa chake kimekatwa, yeye mwili wake unakikimbiza kichwa. Mwingine anaota sipo kwenye madude gani, anatishwa. Hutakiwi, ukilala unatakiwa ustarehe, usipate usingizi wa fadhaa, kwa sababu wajaanna naumakum subata, sunnatullah ni kufanya usingizi kuwa ni starehe. Wajaanna laila libasa, na usiku kuwa ni wenye stara kwenu. Leo kuna watu wanalala mitaani kwao, watu wanapiga miziki mpaka asubuhi, majirani wanakera. Jamani, usiku mtu anatakiwa astarehe, usiku anatakiwa mtu arelax. Mnapata dhambi mnaokera watu usiku, wengine wanapiga miziki, wengine wanafanya hiki. Haifai kuwasumbua watu wanapokuwa wamelala. Kwa wajanna laila libasa wajanna naumakum subata. Kwa Mungu anasema usingizi nimeufanya kuwa kwenu ni starehe. Kwa mtu anapolala anakuwa amestarehe. Sasa Mwenyezi Mungu utaona katika Qur'ani huku anaeleza kwamba yeye alichokifanya aliwapa usingizi masahaba katika vile vita ili wa relax. Na mtu unapolala, unapoamka unakuwa umechangamka. Ukimwona mtu yuko lezi lezi anakuambia ngoja nikalale kidogo bwana, nikiamka hapa nitakuwa niko fresh. Kwa ukilala ina refresh mind, unaamka unajikuta uko vizuri kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza sasa katika Qur'ani, anasema masahaba walipotaka ulinzi, walipotaka msaada, niliwapa vitu vitatu. Cha kwanza niliwajalia wao kuwafanyia kitu gani? Mwenyezi Mungu anaeleza hapa katika Qur'ani katika aya ya 9 ya suratu Al-Anfali, utaona Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema anni mumaddikum bi alfin min almalaikati murdifin, nilikuleteni malaika, alafu idh yughashikum nuasa amanatan minhu, nikakuleteni usingizi ili mpate kujiaminisha. Kisha wayunazilu alaikum minas samai maa, kisha nikateremsha kwenu nyinyi kutoka mawinguni maji. Ni nini hiyo? Hayo ni maji ya mvua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliteremsha mvua kuwasaidia masahaba. Kwa hiyo mvua inaponyesha, ndugu zangu, ni jambo la kwanza Mungu analeta kama msaada kwetu.
Utaiona dunia ikikosa mvua inavyokuwa. Sikwambii kwa mtu mmoja mmoja inavyomsaidia dunia mvua, bali mvua husaidia hata dunia. Leo kama mvua haitopatikana, wakulima watashindwa kulima mazao yao vizuri. Mazao yakishindwa kulimwa na kustawi vizuri, manake tutakosa chakula, dunia itaingia kwenye ukame. Kwa hivyo tulipoomba msaada, ukiona watu wanaomba dua maisha magumu, wakati mwingine sio Mungu atamiminisha faraja kwenye serikali, labda serikalini maisha yatakuwa mazuri. Sisi tukimwomba Mungu, Mungu anaweza asitie faraja yoyote serikalini, lakini Mungu badala yake akatujibu kwa kutuletea mvua, kwa sababu anajua nikileta mvua kuna mazao yatamea, watapata chakula, na chakula ndio uhai wetu, tutapata kula tupate kuwa hai. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wayunazzilu alaikum minas samai maa, Mungu anasema na nikawateremshia kutoka mawinguni maji. Kwa nini kateremsha maji? Liyutahhirakum bi. Umeona? Ili maji haya ya mvua yapate kuwataharisha. Huyu ni Allah mwenyewe anasema maji ya mvua yanafanya kazi ya kututoharisha, yanatutoharisha sisi miili yetu, yanaitoharisha dunia pia. Hii dunia tunaoishi kuna vitu vinaitwa gesi, kuna viwanda vinatengeneza sumu kali. Sasa wakati mwingine Mungu kutusaidia, zile sumu huwa zinapanda juu, zinachukuliwa na mvuke fulani, zinapanda juu. Yale magesi ya chini huwa yanachukuliwa yanapanda juu. Sasa akishapanda juu, yanafika hapo kati, yanatengeneza kitu kama ukungu fulani. Sometimes ukiona kuna wingu kubwa sana limetanda, maanake zile sumu kutoka huku chini zimeshajikusanya, kuna hewa fulani hapo zinaikusanya ile sumu. Zikishaikusanya sasa ile sumu inatakiwa itemwe. Ikirudi yenyewe kama ilivyo, yani ikirudi kwa hewa, tunakufa sote, tunakosa oxygen, tunavuta masumu tu, tunakufa. Kwa anachokifanya Mwenyezi Mungu ili atutaharishe, atuondelee sumu zisitudhuru, ndio anagandisha zile sumu pale juu. Zikishaganda anateremsha maji, yale maji yakija yanalisafisha lile wingu. Wingu likishasafishika ndio yanateremka maji ya mvua. Tena Mungu aliyoyatengenezea kayatia dawa maalum. Maana yake ni sawasawa na mtu umeenda kununua dawa ile, umehitaji si ile ya maji ile ya kutia kwenye maji, nimesahau jina lake, lakini mtakuwa mnajua kuna vidonge, kuna dawa fulani huyantua kusafisha maji. Hata serikali huwa inawapitishia watu, wanawapa tumieni maji haya, tumieni dawa hizi kusafisha maji. Sasa zile dawa zinazotumia kusafisha maji ndizo Mungu alizozitumia kuweka kwenye mvua. Ile mvua ikishatiwa dawa ile, ikiteremka inakwenda kusafisha sumu iliyoko katika lile wingu, lakini inakuja kukusafisha na sumu zilizoko katika mwili wako. Miongoni mwa sumu zilizoko katika miili yetu ni hizo sumu za hayo magesi na masumu ya viwandani, lakini pia kuna sumu za kichawi, kuna sumu za mashaitani, kuna sumu za vijicho, kuna sumu za husda. Basi mvua inapoteremka inakwenda kufuta zile sumu katika miili yetu. Ndo Allah anasema liyutahhirakum bihi, ili hiyo mvua ipate kuwasafisha nyinyi. Ikishatusafisha nafanyaje? Wayudhhiba ankum rijiza shaitan, halafu hiyo mvua inafanya kazi ya kukuondoleeni rijiza shaitan, kuwaondolea vifungo vya kishetani, kuwaondolea manuksi ya mashaitani, kuwaondolea manuksi ya kichawi. Kwa hivyo Mungu kwanza anasafisha miili yetu kutokana na sumu mbalimbali, anasafisha nyoyo zetu kutokana na sumu mbalimbali, lakini anasafisha pia miili yetu kutokana na nguvu za mashetani na za kichawi. Hii ni aya iliyopo katika Suratu Al-Anfali, ukianzia aya ya 9 mpaka ya 12 inaelezea hayo mambo. Kwa hiyo anasema wayudhhiba ankum rijsa shaitani waliyarbita ala qulubikum, kisha tuzimakinishe nyoyo zenu. Kama kuna watu wanaumwa magonjwa ya moyo, nakwambia maji ya mvua yanaweza kuwa tiba ukashangaa sana kwenye maisha yako. Kama kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, nakwambia maji ya mvua yanaweza kuwa tiba ukashangaa kwenye maisha yako. Kama kuna watu wana maradhi ya presha zinapanda sana au zinashuka sana, nakwambia maji ya mvua yanaweza kuwa tiba nzuri kwenye maisha yako, kwa sababu Allah anasema inatengeneza na kumakinisha nyoyo zenu. Watu wenye kuishi na mahuzuni huzuni, mtu anakuwa na huzuni kila mara, mtu anakuwa anashtuka shtuka, mtu anakuwa hana amani, mtu anapoteza direction, mtu anakuwa mnyonge, anahisi kama ametengwa. Basi ukitumia maji haya ya mvua ukayachanganya na maji mengine nitakayokutajia, ukiyachanganya pamoja, ikhwatal iman, utakwenda kuona ajabu kubwa kwenye maisha yako. Wayudhibankum risa shaitan waliyarbita ala qulubikum, Mungu anasema na vile vile nitamakinisha nyoyo zenu. Leo kwenye nyoyo kuna watu wanaumwa, moyo umepanuka, Moyo umebana, moyo umetoboka, yani heart infection ya aina yoyote, basi ukitumia ya maji. Lakini wale majini yanaitwa khanasi yanayokaa katika moyo, kuna majini yanaitwa khanasi yanakaa katika moyo, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, kazi yake ni kutengeneza wasiwasi katika nyoyo za wanadamu. Sasa unapotumia maji haya ya mvua yaliyochanganywa na maji mengine ambayo nitakutajia, basi unakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo yuthbita bihil aqdam, Mungu anasema wayuthabbita bihil aqdam, halafu maji hayo ya mvua yana uwezo wa kumakinisha nyayo zenu, maana yakaondoa maradhi ya miguu. Kuna watu leo wanaumwa maradhi ya miguu, miguu inakuwa inauma ovyo, miguu inakuwa ina ganzi sana, miguu inakata, miguu inachoma, miguu inafanyaje, huwezi kutembea. Basi Allah anasema maji ya mvua yakichanganywa na ya maji mengine, basi unakwenda kupata kupona maradhi ya miguu. Hasa ndugu zangu, mimi mnaonisikiliza, maji ya mvua tumeona habari zake. Kuna maul wardi, maji ya waridi, moja katika kazi yake wanasema yana uwezo mkubwa wa kutengeneza umakini katika masuala ya akili ya mwanadamu. Maji ya waridi yanatengeneza akili nzuri kwa mwanadamu. Kwa hivyo mtu akitaka kujenga uwezo wa akili nzuri, basi atumie maji ya waridi. Lakini kuna maji ya kisima cha Mangapwani, tutayatumia. Kisima cha Mangapwani kiko Zanzibar na historia yake inajulikana. Kisima hiki kwanza hakijawahi kupigwa na jua maisha yake yote. Alafu ndani ya kile kisima, yani lenyewe ni kama pango, ndani ya kile kisima kuna visima saba mle ndani. Alafu katika vile visima saba kuna kisima kimoja ndio kina maji ya dawa. Ajabu ya Rahman, katika hicho kisima cha Mangapwani wanaofahamu kiko Zanzibar, ukiingia humo ndani utakutana visima sita, lakini hichi kimoja ukioni, ila uende kwa nia maalum na uende vizuri. Na kukiona kwake utafanya dua, ukifanya dua utaingia, ukishaingia hapo hichi kisima utakikuta kimekaa peke yake, lakini pembeni unaweza kukuta kuna nyoka mkubwa akasimama, au ukakuta kuna simba amelala pale anakutazama, au ukamkuta kuna mtu usiyemwelewa kakaa pale anakusubiri wewe. Ukiogopa, ukikimbia hurudi, unapotea. Kwenye hicho kisima wengi waliingia kwa nia kukusudia maji haya na walipotea kabisa, hawakuonekana. Kwa hivyo kisima hiki unapotakiwa kuingia mle ndani usiogope, chukua yale maji uende zako. Sisi alhamdulillah tulibahatika kwenda kwenye hicho kisima na hayo maji tukayachukua. Hivi tunavyowaambia, siku ya kesho Jumapili hii hapa ninakwambia mwezi 12, kesho kutwa tuna dua kubwa sana. Kesho tuna dua kubwa sana hapa kituoni kwetu Mbagala Kipati. Kwa wewe ambaye ni mgeni, utapanda gari utaambia nishusheni Mbagala Kipati. Ukishuka hapo utachukua bodaboda utaambia nipelekeni kwenye dua kwa ABALQAASIM Dua Center au kwa Mangaya panapofanywa dua. Ukifika hapo umeshafika, utakutana na dua maalum ambayo tutaifanya siku ya Jumapili kwa ajili ya kutabaruku na kutasharafu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo siku zake alizozaliwa. Lakini pia tutasoma dua inaitwa Dua Nur ala Nur, alafu tutayatoa haya maji yaliyochanganywa aina saba, tutawapa wadau wetu wote wanaokuja kwenye dua. Kutakuwa na haya maji ya mvua tena ambayo hayajapita mahala. Angalia masahaba, kuna hadithi imepokelewa katika kitabu cha Minhaji Talibin, nafikiri ukurasa wa 36 au sijui 100 na ngapi nimesahau, lakini Minhaji Talibin kuna hadithi inasema Mtume alikuwa ikifika wakati wa masika, mwanzo mwanzo wa masika, anavaa nguo nyepesi, anakwenda kwa katikati, anakoga yale maji. Wakamuuliza masahaba, lima sanata hadha ya Rasulallah, au raaitu sanata hadha ya Rasulallah, tumekuona unayafanya haya, imekuwaje? Mtume akasema innahu rahmatun min Allah, hii mvua ni rehma kutoka Mwenyezi Mungu. Ndo akaanza kueleza mvua inavyoondosha vifungo vya kichawi na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo maji ya mvua tutaweka ndani, tutaweka na maji ya waridi. Muda haututoshi kuyafafanua maji yote na kazi zake, lakini tutaweka maji ya visima saba ikiwemo kisima cha Mangapwani. Katika kile kisima historia yake kilijulikana na mtumwa mmoja wakati wa utawala wa Said Said, alikuwa kuna mtumwa mmoja anachunga mbuzi. Sasa mbuzi mmoja alipotea. Kwa hivyo ukirudisha majibu kwamba mbuzi kapotea, Said Said hatakuelewa. Huyu mtumwa akawa anahangaika usiku na mchana kumtafuta yule mbuzi. Akapita mahala akasikia mbuzi analia chini huko. Alipokwenda kugusa akaporomoka akaingia huko chini, ndo kikajulikana hichi kisima ni kama pango ambalo Mungu aliliandaa, ndani kuna maji matamu ajabu. Lakini visima utaviona sita ukiingia huko ndani. Alafu ni pango refu sana. Cha saba huwezi kukipata mpaka ufanye dua maalum. Inasemekana maji yale ya kisima cha saba mle ndani yana tiba ya maradhi mengi sana, kwa sababu kinahudumiwa na mahudami maalum kabisa ambao ukienda pale utawakuta. Kwa hayo maji si tumeyapata maji ya kisima cha Badri, lakini tumepata maji ya mvua, lakini kuna mau Zamzam.
Hapa ndo siwezi kukwambia kitu. Hakuna asiyejua fawaida ya maji ya Zamzam. Almau zamzama limashuribala, maji ya Zamzam yatafanya kazi kutokana na nia yako utakaonywea au utakaotumia. Yaani ukiyachukua maji ya Zamzam ukisema mimi nataka kifanyike kitu fulani kwa sababu ni maji ya Zamzam, basi jambo litakuwa vile vile ulivyotaka. Almau zamzama limashuribala, maji ya Zamzam kwa vile mtu atakavyoweza kunywea kwa nia yake. Kwa hivyo ndugu zangu, maji ya mvua tumeeleza faida yake, maji ya waridi tumeeleza faida yake, maji ya Zamzam tumeeleza faida yake, lakini kutakuwa na maji ya madafu. Madafu katika kazi yake na faida yake kubwa, madafu yanatengeneza nishati nzuri, yanatengeneza mwendo wa damu. Madafu yanamfanya mtu awe achangamke katika mambo ya kujenga nyumba na eleweka vizuri. Kutakuwa na maji ya madafu, lakini vile vile kutakuwa na maji ya mto ambao mto ule unaotembea. Kutakuwa na maji ya bahari, tutayachanganya humu ndani kwa ajili ya kutumia sisi. Ndugu zanguni, hatufai kuyakosa maji kama haya. Haya maji tumeyatengeneza vizuri ABALQAASIM Dua Center pale kituoni kwetu Kipati Mbagala, utayakuta maji haya tumeyaweka vizuri, tumeyapeki vizuri, tunayatoa kesho katika dua maalum. Sadaka yake ni shilingi 10,000 tu. Ni maji yaliyochanganywa, utayapata kwenye chupa iliyokuwa kubwa, utatumia na familia yako. Maji haya utakoga na kunywa, wallahi wa billahi, kwa ushahidi wa Allah mwenyewe anasema yuzhiba ankum rijza shaitani, yanaondoa riji za shaitani, waliyarbita ala qulubikum, yanaimarisha nyoyo zenu, wayuthabita bihil aqdam, na yanakutengenezeni nyayo zenu. Yaani maji haya yanapiga ndani, yanapiga na nje. Nyoyo uko ndani, lakini mwili nje unasafishwa kutokana na maradhi ya mashetani na nuksi mbalimbali. Watu wenye nuksi, kila unalolifanya haliendi, yapate maji haya aina saba ambayo tunayatengeneza sisi, tumeweka pale kituoni. Watu ambao kwamba wana maradhi ya moyo, maradhi ya huzuni, maradhi ya kukataliwa, maradhi ya kutengwa, maradhi ya kujisikia vibaya, nendeni mkatumie hayo maji. Lakini watoto wetu wafanye vizuri madrasa na skuli, akili zao sio nzuri, wewe mwenyewe ujisikii, tumia. Lakini pia watu wenye matatizo, mwili wao umedhoofika. Kuna mtu mwingine haumwi lakini mwili uko nyonde nyonde tu, haujielewelewi. Tumieni haya maji ya aina saba, ni maji ya mvua. Naanza tena, maji ya mvua. Na maji haya yanapendeza yale yaliyopita moja kwa moja, hayajagusa kwenye kitu. Kama amegusa kitu, basi kiwe ni kitu cha plastiki au kitu chenye asili ya simenti moja kwa moja, yani kama kwenye hodhi au kwenye ndoo, lakini asipite kwenye kitu cha bati au cha chuma, inakuwa maji yale yanapungua ukubwa na uzito fulani, kwa sababu kama tunavyojua bati ya mambo ya shaba shaba, na ile inakuja na dawa maalum Allah kaiweka, yanapiga kwenye bati, ile dawa inakuwa imekufia pale, yanayoshuka yanashuka maji ya kawaida. Kwa hiyo ni maji ya mvua, alafu utachanganya na maji ya kisima, visima vinakuwa saba, alafu utachanganya na maji ya waridi, utachanganya na maji ya Zamzam, utachanganya na maji ya madafu, utachanganya na maji ya mto, utachanganya na maji ya bahari. Maji haya aina saba, ndugu yangu, yakikutana kwa pamoja, ukaenda kuyatumia, utaona maajabu. Sadaka yake tunayatoa ya maji kwa shilingi 10,000, gharama ya watu kwenda Mangapwani kwenda kutafuta maji, visima saba, na visima saba sio vya mji mmoja. Wallahi wa billahi, maji haya tumetengeneza visima katika miji tofauti tofauti. Tuna tabaruku na zile baraka zilizoko katika miji mbalimbali. Kuna maji ya visima kutoka Morogoro, kuna maji ya visima kutoka Dar es Salaam, kuna maji ya visima kutoka mkoa wa Pwani, kuna maji ya visima kutoka Zanzibar, ndio hiyo Mangapwani, kuna maji ya visima kutoka Kimbiji kule Kigamboni. Yaani tumejaribu kudokoa dokoa visima vya miji tofauti tofauti, tunatafuta baraka za ile miji ya mule Mwenyezi Mungu alivyoweka baraka. Kuna ardhi nyingine inamea sana mazao fulani, kuna ardhi nyingine inamea sana mazao fulani, utaona. Kwa hiyo ndo tumechukua tofauti tofauti, kwa sababu Mungu kaeka baraka tofauti tofauti. Kwa hiyo utapata maji ya mvua, maji ya kisima, maji ya waridi, maji ya bahari, maji ya madafu, maji ya mto na maji ya Zamzam. Ukiyachanganya hayo maji kwa pamoja, unakwenda kupata kitu kikubwa. Njoo kituoni kwetu kesho Mbagala Kipati, au piga simu namba 07, utapiga simu namba 07 13 20 50 10 au 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Kama unahitaji maji haya hata utumiwe mkoani wapi, sadaka yake ni shilingi 10,000, lakini kwa watu wa mkoani utaongeza shilingi 10,000 nyingine kwa chupa moja, na inakuwa ni chupa ya nusu lita. Unatumia vizuri na familia yako, wala hakuna shaka. Kwa hiyo utapata maji haya kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Fika kituoni kwetu pale Mbagala Kipati, utakutana nayo, utakwenda kufaidika nayo. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.